Kwa elimu bora na malezi bora ya mtoto wako, jibu ni moja tu. Concert Pre and Primary School inakutangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024 na 25. Nafasi zilizopo ni kuanzia elimu ya awali, yani nursery school, mpaka darasa la saba. Shule yetu ni michepuo ya lugha ya Kiingereza, yani English medium. Shule ina mazingira mazuri rafiki ya kujifunzia na kusomea. Pia walimu wetu ni wabobezi katika ufundishaji na ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Shule yetu iko Mbezi kwa Yusufu na ni dakika 5 tu kutoka kituo cha mabasi Magufuli. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba 0743724887 au 0789020210. Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram @concert_school, Facebook ni Concert School, ama tembelea YouTube channel yetu ni Concert Pre and Primary School. Concert Pre and Primary School, build success.
Kujua leo ni namna gani kwa pamoja tutafurahishwa. Tunamsubiri D Voice ashuke. Okay.
Niliwaahidi nitakuja kuwafurahisha, kwa hiyo wawe tayari waone kitu gani nimewaandalia. Leo nipo kwa ajili ya kuwafurahisha Watanzania wote wa Tanzania.
Leo utatufurahisha
Yes, ladies and gentlemen, we got D Voice live right here kutoka headquarters za Wasafi Media. Ebane, hii ndio ile time ambayo kila Mtanzania anaenda kufurahishwa na kijana kutoka lebo ya WCB Wasafi. Ile moment ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana ndio imefika. Kutokea jana usiku, D Voice alisema leo atatembelea hapa headquarters za Wasafi Media na atakuja kutufurahisha. Takriban mwezi mmoja toka ametambulishwa na lebo kubwa ya muziki Afrika WCB Wasafi. Nyie kama mashabiki mmempokea kwa support kubwa, mmempokea kwa moyo, lakini pia mmeweza kusupport kazi zake. Akasema ana jambo ambalo anataka kuja kutufurahisha mimi na wewe na sisi wote hapa leo hii tunaenda kufurahishwa na D Voice, au sio? Mpo tayari kwa ajili ya kufurahishwa kutoka kwa D Voice right now? Ebana, mko tayari? Sema woyo woyo woyo. Sema woyo woyo woyo. Ebana, mpo tayari kwa ajili ya kufurahishwa na D Voice? Sasa pale YouTube nataka nione comments nyingi sana. Kama uko tayari D Voice aweze kukufurahisha muda huu hapa, na hii ni popote pale Tanzania na popote pale ambapo unatazama matangazo haya, weka comment unataka kufurahishwa na D Voice na tuambie uko mkoa gani, uko wapi muda huu hapa. Bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, D Voice tunaomba uchukue mkasi sasa uweze kutukatia utepe, alafu tujue ni jambo gani ambalo D Voice amekuja kutufurahisha nalo. Mko tayari kufahamu ni kitu gani? Mko tayari kufahamu ni kitu gani? Hii ndio the moment, ladies and gentlemen. Ngoja kwanza tutahesabu kutoka 10 mpaka 1. Tutahesabu kutoka 10 mpaka 1, alafu upande huu hapa tutavuta huku, upande ule wa kule tutavuta kule. Eh bana, tunataka kufahamu ni kitu gani ambacho D Voice amekuja nacho. Tunaanza kuhesabu, twende 10. Tunaanza 10 mpaka 1. Haya, twende 10.
Kuona. Ehe, tukae kwa pembeni kidogo hapa kwa ajili ya kuweza kuona ni kitu gani. Umeona hiki ni kitu gani? Hapa ni kibubu cha sikukuu. Sema kibubu cha wataka kujua hiki ni kitu gani. Na hapa kuna picha kubwa kabisa ya D Voice Mnyamwezi kapoa. Ndani ya siku 30 tu maisha
Tumeisubiri sana kwa hamu, hatimaye siku ya leo imefika. Haya ni matangazo moja kwa moja kutokea Wasafi Media HQ. Siku ya jana bwana msanii D Voice aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweka wazi kwamba siku ya leo atakuwa na jambo lake hapa headquarters za Wasafi Media na atakuja kuwafurahisha mashabiki zake. Mimi sifahamu, lakini tayari tuko hapa headquarters za Wasafi Media na tuko live kabisa kwa ajili ya kufahamu nini ambacho kinakuja kutokea hapa. Na as you can see nyuma yangu tayari D Voice yuko hapa na msafara wake huo hapa kwa ajili ya kuja kuhakikisha kwamba anatimiza lile jambo ambalo alikuwa amewaahidi mashabiki zake. Watu ni wengi, as you can see, pia kuna mashabiki ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuja kumpokea D Voice na kushuhudia nini ambacho kinakwenda kutokea leo live. Mimi naitwa Mchaga OG, endelea kwa pamoja na sisi, tuko live kupitia Wasafi TV, lakini pia tuko live kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Ehe, leo ndio leo, si ndio? Tunamsubiri D Voice kutaka kufahamu sasa nini ambacho kinajiri siku ya leo, nini ambacho kinakwenda kutokea siku ya leo, tutafurahishwa vipi leo? Hata mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nina hamu ya kufurahishwa siku ya leo. So tuko hapa kushuhudia kile ambacho tunakwenda kufurahishwa nacho siku ya leo. Tunamsubiri tu D Voice ashuke hapa kwa ajili ya kuja kuanza zoezi zima la kutufurahisha. Natamani kufahamu ni kitu gani ambacho tunakwenda kufurahishwa nacho siku ya leo. So endelea kustick na sisi hapa hapa kupitia Wasafi TV, lakini pia kupitia YouTube channel yetu Wasafi Media. Na utaendelea kupata updates zote za kila kitu ambacho kinaendelea hapa kupitia mitandao yetu ya kijamii. Bwana, noma sana. Leo tunafurahishwa. Tunafurahishwa kitu gani? Mimi sifahamu. Umeelewa eh? Lakini D Voice yuko hapa, atakuja kutufahamisha atatufurahisha katika namna gani. Mimi nina hamu na wewe una hamu. Tuendelee kwa pamoja kujua leo ni namna gani kwa pamoja tutafurahishwa. Tunamsubiri D Voice ashuke. Okay. Yes, kama ambavyo unaona D Voice tayari ameshafika hapa.
Mimi niliwaambia Watanzania, niliwaahidi nitakuja kuwafurahisha. Kwa hiyo wawe tayari waone kitu gani nimewaandalia. Leo nipo kwa ajili ya kuwafurahisha Watanzania wote wa Tanzania.
Leo utatufurahisha.
Yes, ladies and gentlemen, we got D Voice live right here kutoka headquarters za Wasafi Media. Eh bana, hii ndio ile time ambayo kila Mtanzania anaenda kufurahishwa na kijana kutoka lebo ya WCB Wasafi. Ile moment ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana ndio imefika. Kutokea jana usiku, D Voice alisema leo atatembelea hapa headquarters za Wasafi Media na atakuja kutufurahisha. Takriban mwezi mmoja toka ametambulishwa na lebo kubwa ya muziki Afrika WCB Wasafi. Nyie kama mashabiki mmempokea kwa support kubwa, mmempokea kwa moyo, lakini pia mmeweza kusupport kazi zake, mmesupport album yake Swahili Kid the album, na ndani ya mwezi mmoja tu, na yeye leo akasema ana jambo ambalo anataka kuja kutufurahisha mimi na wewe na sisi wote hapa leo hii tunaenda kufurahishwa na D Voice, au sio? Mpo tayari kwa ajili ya kufurahishwa kutoka kwa D Voice right now? Ebana, mpo tayari? Sema woyo woyo woyo. Sema woyo woyo woyo. Ebana, mpo tayari kwa ajili ya kufurahishwa na D Voice? Sasa pale YouTube nataka nione comments nyingi sana. Kama uko tayari D Voice aweze kukufurahisha muda huu hapa, Na hii ni popote pale Tanzania na popote pale ambapo unatazama matangazo haya, weka comment unataka kufurahishwa na D-Voice na tuambie uko mkoa gani, uko wapi muda huu hapa. Bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, D-Voice tunaomba uchukue mkasi sasa uweze kutukatia utepe, alafu tujue ni jambo gani ambalo D-Voice amekuja kutufurahisha nalo. Mko tayari kufahamu ni kitu gani? Mko tayari kufahamu ni kitu gani? Hii ndio ile moment, ladies and gentlemen. Ngoja kwanza tutahesabu kutoka 10 mpaka 1. Tutahesabu kutoka 10 mpaka 1, alafu upande huu hapa tutavuta huku, upande ule wa kule tutavuta kule. Eh bana, tunataka kufahamu ni kitu gani ambacho D-Voice amekuja nacho. Tunaanza kuhesabu, twende 10. Tunaanza 10 mpaka 1. Haya, twende 10. Oh my God. Oh my God. Woyo, woyo, woyo. Sema woyo, woyo, woyo. Ebane, kama ambavyo unaona hapa picha kubwa kabisa, picha kali. Tukae kushoto na kulia kwa ajili ya watu waweze kupata picha na kuona. Ehe, tukae kwa pembeni kidogo hapa kwa ajili ya kuweza kuona ni kitu gani. Mmeona hiki ni kitu gani? Hapa ni kibubu cha sikukuu. Sema kibubu cha kibubu cha. Wataka kujua hiki ni kitu gani? Na hapa kuna picha kubwa kabisa ya D-Voice Mnyamwezi kapoa. Ndani ya siku 30 tu maisha yamebadilika. Ndani ya mwezi mmoja kutambulishwa na lebo ya muziki Afrika WCB Wasafi, D-Voice anakuja na kibubu cha kibubu cha. Unataka kujua ni kitu gani? Unataka kufurahishwa? YouTube nataka nione comments nyingi sana, nataka D-Voice akufurahishe. Sasa tutaelekea pale baada ya kufahamu kwamba D-Voice amekuja na kibubu cha sikukuu, tutaelekea pale sasa ambapo kila Mtanzania atakuwa anafurahishwa, kila Mtanzania atakuwa anafurahi. D-Voice, naomba tuongoze pale sasa kwenye banda kuu na kwenda kutufurahisha watangazaji wote kutoka Wasafi Media, tuelekee pale, alafu D-Voice anatuambia utaratibu wa kuanza kutufurahisha na sisi pia tutaanza kufurahi. DJ Kilax, Mungu Baba, Mungu Baba Lax.
Wanangu leo nina stress kibao, yani akili yangu haiko sawa. Wanangu kichwa kitu kibao, yani
Ebana, hii ndio ile time sasa ya kwenda kufurahi, si ndio? Ladies and gentlemen, umeshafahamu D-Voice ametuletea kibubu cha sikukuu. Katika hiki hapa kibubu cha sikukuu, kila Mtanzania atakuwa anafurahi. Lakini pia D-Voice ameweza kutambua support kubwa ambayo umempa takriban mwezi mmoja toka ametambulishwa na lebo kubwa kabisa ya muziki Afrika WCB Wasafi, naye leo akasema anakuja kutufurahisha. Eh bana, mko tayari kufurahishwa na D-Voice muda huu? Hamko tayari nyie? Mimi nadhani niwaulize YouTube. Eh bana, YouTube kule nataka nione comments nyingi sana na ambao mnaangalia Wasafi TV. Kama uko tayari kufurahi muda huu hapa, niambie, weka comment yako YouTube kwenye page ya Wasafi Media, alafu
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.